Kwa majina naitwa Ester Mwakulyosa. Mimi ni mzazi wa Vanessa Gwamaka, ndo mwenye tatizo mtoto.
Tatizo kubwa sana linalomsumbua ni nini?
Tatizo linalomsumbua mtoto, hana tundu la choo. Alizaliwa hana tundu la choo. Ndiyo.
Tatizo hili limemsumbua kwa muda wa miaka mingapi na muda gani?
Alizaliwa nalo toka 2021 mpaka sasa 2026.
Ni juhudi gani ambazo mmezifanya mpaka sasa hii?
Nashukuru alivyozaliwa hana tundu la choo, tulijitahidi, tulihangaika, alifanyiwa operation, anatolea tumboni. Hiyo ndo huduma yake ya kwanza, ndo anapotolea mpaka sasa, mpaka miaka 5 hii alionayo saizi.
Yeah. Na baada ya kugundua hilo tatizo na kumfanyia operation, hali yake ya kiafya kiujumla, mtoto Vanessa tangia ameanza kupata huduma ya kutolea haja kubwa tumboni, hali yake ya afya ikoje?
Namshukuru Mungu anamsaidia, anaendelea vizuri, japokuwa kuna changamoto ambazo unakuta anaharisha, haja ile inatoka ovyo. Pia tumbo unakuta limejaa gesi, linakuwa kubwa, nashindwa jinsi ya kumstiri. Ndio changamoto anazozipitia.
Jamii ambayo inaishi vipi na mtoto?
Namshukuru Mungu anamchukulia vizuri kutokana na vile ninavyomstiri. Wanamchukulia hivyo hivyo vizuri.
Sawa, Dr. Tulia amesikia kilio chako na kuahidi kuweza kukupa huduma ya kwenda kufanyia operation, arudi katika hali yake ya mara ya kwanza na hali ambayo kila mmoja amekuwa akiwa nayo. Ni kipi ambacho unaweza ukazungumza baada ya kupata hali hii kwa Dr. Tulia?
Mungu ambariki. Mungu ambariki, maana nilikuwa nateseka sana.
Pole usilie.
Sina mengi zaidi ya kusema, Mungu ambariki. Abariki kazi yake. Abariki familia yake. Namshukuru kwa kweli.
Pole. Kuna lolote ile pale zaidi ya hilo unaweza kumwambia mama Dr. Tulia? Pole mama.
Mimi namshukuru tu kwa kunipatia huduma hiyo, maana nimehangaika sana.
Ndio.
Nimeteseka sana, nashindwa hata jinsi ya kuishi naye mwanangu, kumwanzisha shule. Watoto wenzia ambao walizaliwa wakati mmoja alishaanza shule. Mtoto nakuta ananisumbua, nataka aende shuleni, nashindwa jinsi ya kumwanzisha shule. Kwa Mungu ambariki hapa alipofikia.
Mpaka leo Vanessa hajapata elimu yoyote.
Hajaanza shule kutokana na hilo tatizo, nakuta ile hali inatoka ovyo. Kwa anashindwa kwenda shuleni, nashinda naye nyumbani.
Sawa, shughuli yako kubwa unafanya shughuli gani?
Nashindwa kufanya shughuli mbalimbali kwa sababu ukimwacha huyu mtoto kwa muda mrefu anajichafua, anashindwa jinsi ya kukaa na wenzie. Kwa unapata muda mchache ambao unaenda kuuza matunda kidogo, narudi nyumbani, ndo hali ninayofanya.
Msaada wako mkubwa sana ukienda kwenye shughuli zako, mtu ambaye anabaki na Vanessa ni nani?
Watoto wangu na wenyewe wanasoma wakubwa. Mmoja yuko form 1 saizi, mwingine anasoma la 5. Kwa unakuta naondoka mchana, namwacha nimemwandaa katika mazingira mazuri. Naenda nafanya kwa muda wa masaa machache afu narudi nyumbani, namwacha anacheza na wenzie.
Sawa, tunashukuru sana mama, pole sana.
Nashukuru.